Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Naona bwana bado anazidi kumshambulia Diamond bwana huko Marekani.
Okay.
Mashabiki wanasema kwamba Harmonize amefunikwa na Diamond kujaza watu, lakini Mwijaku anasema Diamond amefeli sana. Watu wamekataa kwenda kwenye show.
Okay.
Na Harmonize ndo amejaza kuliko Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa kidogo kuna lugha gongana hapa.
Yeye ashachagua upande wa kumsifia, ashaamua kumsifia Harmonize na alishaamua kumpondea Diamond Platnumz, na anakwambia unapoamua kumshabikia mtu haulazimishwi na mtu kwamba mimi nataka ndio mshabikie mimi. Unachagua upande kama unaona huyu lifestyle yake anayoishi na nyimbo anazoimba zinanifaa mimi kwa shabiki yake, na haitakiwi kupangiana mtu wa kumshabikia. Kwa hiyo ukishachagua upande ni wewe na ulazimishwi, na ukiona kwamba huyu hapa sio sahihi kwangu, maisha yake sio poa, basi jikatae, unajua zile. Lakini yeye ndo maana aliamua kuchagua kwenda kwa Harmonize na Alikiba na sio kwenda kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ataendelea kupondewa na Alikiba na Mwijaku mwanzo mwisho, kwa sababu sio upande wake. Sio kwamba anamchukia kwa kila kitu, ila sio upande wake wa upande wa muziki, na maisha ya Diamond hayapendi. Yaani maisha kiujumla na muziki wake hajauelewa, ndio maana yeye akachagua pande za kwenda za kushabikia.
Sasa hapa bwana Mwijaku anasema kwamba itoshe tu kusema huu mchanganyiko wa mawese na maji ya ziwani kwa sasa ni bora tu karudi home. Marekani sio kwapa. Kikubwa tuendelee kumheshimu Harmonize kwa kufanya show kubwa kukuzidi wewe. Diaspora walishasema hawakutaki Mwambino.
Diaspora shasema hawamtaki nanilie Mondi.
Hawakutaki Mwambino.
Kwa nini sasa kwa shasema wapi? Second diaspora ndio wakina Mange wamkubali, lakini alisema show ya Los Angeles anaweza kaenda ya Mondi kwa sababu ni Mtanzania mwenzake anaenda kumsupport. Diaspora wapo wakina Iron Lady kule, wapo wengi sana kule. Kwa wasema Mwijaku washakukataa, washasema kwamba hawakutaki kwenye mziki. Tafuta njia nyingine. Haya bana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku walau siku moja kwamba walau siku moja moja ujaribu kumwomba radhi kwa Mola wako, ujaribu kuomba radhi kwa Mola wako kwa kujaribu kudanganya umma ikiwa ukweli unaujua.
Unaodanganya watu. Unaodanganya watu kwamba huyu sio mkali wakati unajua kwamba huyu ni mkali. Huyu hana mafanikio wakati unajua amefanikiwa. Huyu yuko hivi wakati unajua ana kitu fulani. Kwa jaribu siku moja kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu.
Harmonize sasa na Mwijaku sasa huyu maana yake huyu angekuwa ndo amemuuliza hivyo, amemwambia hivyo live, angemwambia koma.
Tinguka.
Muombe Mungu msamaha. Mimi naogopa kesho. Leo niseme kwa watu kwamba Harmonize ni mdogo kuliko Diamond, kesho nitaenda mbinguni nitaulizwa.
Taulizwa kwa nini kukemea watu wanaongea uongo kwamba kuhusiana na ukubwa wa Diamond. Diamond sana ukubwa wote. Kwa hiyo yeye anapinga kabisa, yani hajawahi kumkubali mwamba, yani hajawahi kukaa na kusema kama Mondi anafanya vizuri na ni mkubwa.
Au mwingine sasa kwamba mbona usimwambie Baba Levo aombe msamaha? Wewe kama ni Wasafi kaa huko huko, achana na sisi wa Konde Boy mjeshi. Kwa sababu kwamba hata kuandika kwenyewe ujui, hii nchi na vijana wa hovyo sana. Umeona sasa madhara ya kukaa nyuma ya darasa kwenye somo la Kiswahili, maana inavyoonekana ujui kabisa kuandika. Sasa kwamba boya wewe anasema mbaya zaidi niko nchi jirani. Huyu hapa mwingine akasema kama DC ushasema mimi ni nani nipinge baba baba.
Okay. DC kashaongea.
DC kashaongea.
Yeye ni nani ampinge?
Mwingine anasema kwamba Konde Boy ni teacher kaka, kwa sababu kwamba aibu naona mimi, alafu unajiita Muislamu, Ijumaa una kanzu yako na mistari kama mganga kwamba una kanzu yako ya mistari kama mganga wa matende. Anasema kwamba mshukuru sana Mondi kakuleta mjini. Anasema kwamba sasa hivi anafanya uishi, lakini bado nazidi kumdharau kwa kutunga vitu vya kiuongo. Kwa hiyo hapa yaani amechukia.
Timu Wasafi.
Unajiita Muislamu,
Na Ijumaa unaenda msikitini na kanzu na matende zile kama ni nini?
umevaa kanzu eti na mistari, eti kanzu yako ni mistari kama mganga wa matende. Matende ndo nini?
Kwa maana yake miguu yale matende yale.
Miguu ile inakuwa imevimba.
Ah, sawa. Elephantiasis. Okay.
Kwa maana yake nakwambia mshukuru sana Diamond kwa sababu kakuleta mjini, lakini bado tu msamini, huoni thamani yake, unaendelea kumuongelea kwa mabaya, lakini yeye kashachagua upande wa kuwa, kashachagua upande wa kumshabikia na mwezi kumlazimisha, na itaendelea kuwa hivyo hivyo. Ni biashara tu hizi. Yeye anashabikia hivi, lakini pia kumuongelea hivyo ndo anakuza. Kwa mfano ukimwongelea ana support hivyo Kwa mfano bora hata huyu hapa unajua, kwa mfano kama Kalima Story, yeye mpaka na nyimbo agana anaposti za Mondi.
Yaani unajua hivyo pia ana support.
Jamani katoa nyimbo jamani, mbona ngoma yake imebuma. Kwa kuna watu yaani kavi anakuwa na support kwa njia hiyo. Bora hata huyu hapa yeye aposti nyimbo akipo nyimbo huwa labda tu aiandike tu, aandike tu maelezo kwamba nyimbo yenyewe imetoa mbovu, lakini wana support kwa njia hiyo ya kumpondea mtu. Kitu kizuri pia, msijisikie vibaya, Wasafi
Manake sasa huyu tunaweza tukasema kwamba Diamond aligeuza changamoto kuwa fursa.
kwa fursa.
Kwamba jamani waacheni hao watu kama
Wacheni tu watukane kwa sababu ni yenyewe ni sehemu yao ya maisha. Kama Salama Sikani anaposema kwamba Diamond ni ajira, kwa hiyo mtu anapomtukana Diamond anajipatia chochote. Kwa hiyo waache tu waongee kwa sababu kaajiri watu wengi direct na indirect. Kwa hiyo wanaotukana wao pia wanakuza peji zao, wanapata kitu fulani chochote. Kwa hiyo Diamond kwa kusema kwamba tuwazuie, hatutaweza kwa sababu ni ajira, wacha waongee. Ila ukivuka mipaka ndo kidogo sheria lazima kidogo na wenyewe waingilie kati hapo.
ipate mkondo wake.
Waingilie. Kwa hiyo kama unatukana unaongea vitu nini, ongea tu, lakini sasa usivunje sheria. Kwamba ishi, jiachie kuwa na uhuru. Hata nchi yetu inakwambia kwamba kila raia ana uhuru wa kuishi, lakini asivunje mipaka, asivuke mipaka akavunja sheria. Sasa una uhuru wa kuishi, kwanza kutukana tukana watu, napiga watu eti kwa sababu na uhuru wa lazima kuchukua sheria.
Tuna yule binti ambaye umenikumbusha kwenye mambo ya sheria hapo, kuna yule mwanamke ambaye alikuwa anabeba bango kwamba nataka kuolewa.
Okay.
Alikuwa anasema, watu wananishangaa, lakini sijawahi kupigiwa simu hata na mwenyekiti au balozi wangu au mjumbe kuniambia bwana unavunja sheria. Kwa maana yake niko ndani ya sheria na sifanyi kosa kubeba bango na kusema natafuta mwanaume. Kwa hiyo alikuwa akizunguka mara mbili tu anasema jamani mimi sivunji sheria.
Sheria nafanya sio wala ile sio maandamano. Sijasema kwamba naandamana kwa sababu nimekosa mwanaume wa kunioa. Yeye kwa anatafuta mwanaume wa kunioa kwa njia hiyo.
Sijui alishapata maana alishapotea.
Wewe shapata, huwezi jua. Lakini sasa hata kama ukimpata utapata mtu ambaye ni yuko serious kivile. Wewe unaweza kupata, lakini yote yanawezekana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje wenzako wana vitambi wewe. Sasa kwamba Harmonize ana show gani jamani? Unasema kwamba yes diaspora tuishakataa tangu siku nyingi mno, ndio maana akija huku hatuendi kwenye mziki wake.
Ushakataa.
Mashabiki wa Harmonize hao ma diaspora.
Okay.